Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema ujenzi wa barabara ya juu TAZARA Flyover katika makutano ya barabara Nyerere na Mandela eneo la TAZARA unaendelea vizuri na unatarajiwa kukamilika ifikapo Oktoba mwakani ili kuanza kutumika na wananchi, ikiwa ni azma ya serikali ya kupunguza foleni jijini Dar es Salaam. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Waziri Mbarawa ameyasema hayo wakati Rais wa Shirika la Kimataifa la Maendeleo la Japani JICA Dr. Shinichi Kitaoka alipokagua maendeleo ya ujenzi wa barabara hiyo ya juu ambayo unatekelezwa baina ya Tanzania na serikali ya Japani. Amesema ujenzi unaendelea vizuri na sasa umefikia asilimia 53, ambapo kasi ya ujenzi huo unaendelea vizuri ili barabara hiyo ikamilike kwa wakati na kuanza kutumika.
Tumepata heshima kubwa sana kupata rais wa JICA amekuja kutembelea Tanzania, na hatua yake ya mwanzo ametembelea kwenye flyover hii ambayo inafadhiliwa na serikali ya Japani kupitia JICA. Ni mradi mkubwa ambao unagharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 99 kwa ujenzi wa flyover hii. Ni flyover ya kwanza ya Tanzania ambayo inajengwa hapa TAZARA.
Aidha, Waziri Mbarawa ameshukuru serikali ya Japani kwa kufadhili mradi huo ambao utaisaidia kupunguza msongamano wa magari katika makutano hayo na hivyo kurahisisha usafiri wa wakazi wanaoitumia barabara hiyo. Kwa upande wake, Rais wa JICA Dr. Shinichi Kitaoka amesema kukamilika kwa barabara hiyo kutaboresha mfumo wa miundombinu ya usafiri na JICA itahakikisha kazi ya ujenzi huo unafanyika na kukamilika kwa wakati.
This is my first visit as a JICA president to this country, though I have been here in this country in the past as a private citizen. The JICA has been doing more jobs in Tanzania than in any other country in Africa. Then this is particularly important one. This is a landmark of our cooperation with Tanzania.
Mradi wa TAZARA Flyover umefadhiliwa na serikali ya Japani kupitia JICA na hadi kukamilika kwake utagharimu shilingi bilioni 99. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.